Tubakie huko huko kaunti namba 34 ambapo mamia ya wakazi wa eneo la Ilmarba katika mbuga ya Amboseli kaunti ya Kajiado wamepata maji kupitia mradi wa mtambo wa sola. Mradi huo ambao unafadhiliwa na shirika moja la kuhifadhi mazingira unatarajiwa kupunguza migogoro baina ya watu na wanyamapori. Robert Masai ana maelezo zaidi.
Kwa miaka mingi kiguu na njia ndiyo imekuwa mtindo wa mamia ya wakazi wa eneo la Ilmarba, Kajiado Kusini, wakilazimika kusafiri kwa kilomita nyingi kusaka maji ya kutumia nyumbani na pia kuwanywesha mifugo. Hata hivyo, mwendo huo sasa umepungua baada ya mradi wa maji kukamilika katika eneo hili. Sasa wenyeji na mifugo wao wanaweza kukata kiu mita chache kutoka nyumbani kwao.
Kuna wakati mwingine generator inaharibika, inakaa for long time bila kutengenezwa, so unakuta tulikuwa tunaenda kilomita mingi kutafuta maji. Mifugo walikuwa wanaenda park.
Ile wakati hakuna sola, tunategemea mashine. Hakukosa pesa akununua mafuta.
Ile boy iko hapa karibu ilikuwa ime break down, alafu the pumping cost was too high. So wakati tumeletewa hii maji imekuwa msaada sana huku kwetu.
Kitambo walilazimika kuingia ndani ya mbuga ya kitaifa ya Amboseli kutafuta maji, hapa wakilazimika kujilinda vilivyo ili wasishambuliwe na wanyamapori, hali iliyoalika migogoro ya mara kwa mara baina yao na wanyamapori hao.
Ng'ombe tunaenda park, maskari unachapa kijana sababu hautaki kiingia, unakimbia ng'ombe kwa nini magari sababu hutaki kiingia park. Simba nakula ndovu na unaua ng'ombe sababu ng'ombe tunaenda ndani wa park.
Kama sio mradi inabidi wale ng'ombe na pia binadamu wanaingia kwa eneo la park ambapo katika hatari ya kuvamiwa na wanyamapori kama simba, ng'ombe na pia wanyama kama mbogo.
Mradi huu ambao umefadhiliwa na shirika la WWF Kenya umegharimu shilingi milioni 3.5.
Ndio tupate diesel ilikuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu unakuta hata kama una mifugo ni lazima tu unywe maji, hata kama una pesa ni lazima tu maji, binadamu hahitaji maji.
Tukaweza kuboresha kwa kuweka solar panels. Tumeweka solar 38. Hizi solar zinasaidia maji kupump maji ambayo yanaingia kwa matangi na kutoka kwa matangi haya maji yanasambazwa kwa mifereji, watu wanatumia kuchota maji ya kunywa, na pia mifereji ingine imepeleka maji katika sehemu ya ng'ombe kukunywia na pia mahali ya wanyamapori kukunywa maji.
Maeneo mengi yanayozingira mbuga ya Amboseli hushuhudia changamoto ya uhaba wa maji hasa wakati wa kiangazi, wakazi wakitaabika wakitafuta bidhaa hiyo muhimu. Chemichemi hizi zilizoko kwenye mbuga ya Amboseli ndizo pekee husalia na maji wakati wa kiangazi, huku wakazi wanaopakana na mbuga hii wakitaabika kukosa maji na kuwalazimu kwenda kilomita nyingi ili kupata bidhaa hiyo. Lakini sasa ukarabati wa kisima katika kijiji cha Ilmarba ambapo imewekwa mtambo wa sola inatarajiwa kutatua changamoto hiyo. Robert Masai, runinga ya Citizen kutoka mbuga ya Amboseli, Kajiado Kusini.
Kutoka Kajiado